Kwa sasa tukisema tuzungumzie nyimbo ambazo kwa Bongo zinafanya vizuri, basi hatutoacha kuitaja Uno ya Harmonize kwa sababu ni wimbo ambao umekuwa ni habari ya mjini kwa sasa, kila kona Uno, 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 Uno. Hasa ukiitazama video yake ndio imekuwa ni shida sana, na huku YouTube iling'ang'ania sana namba moja katika swala zima la kutazamwa, ikashuka ikaja ikashushwa na Baba Lao, lakini mwisho wa siku ikaja ikashushwa na Mshumaa ya Alikiba. Sasa leo Harmonize pamoja na uongozi wake mzima wamejikuta wameingia kwenye 18 juu ya sheria za YouTube kuhusiana na wimbo wao wa Uno. Mpaka hivi sasa wimbo wa Uno haupo tena YouTube, umeondolewa na umewekwa private. Najua wanaotumia YouTube wanaweza wakawa wanazifahamu hizi sheria. Kama yakitokea malalamiko ya hapa na pale ama video isiyokuwa na maadili, basi kuna ulazima wa YouTube kuifungia video hii. Kuna malalamiko mbalimbali ambayo yametokea nchi jirani Kenya. Hapo mtu ameenda kulalamika YouTube na kusema kwamba Uno ni wimbo wake na ana hati miliki ya wimbo huo. Kwa hiyo kutokana na malalamiko hayo na YouTube wamejiridhisha, hivyo wakaamua moja kwa moja kuupiga pini wimbo wa Uno wa Harmonize. Kwa hiyo uongozi mzima wa Harmonize upo kwenye kuhangaikia mchakato huu ili waweze kujua namna gani wanaweza kurudisha wimbo wa Uno YouTube na uendelee kutazamwa kama zamani, na mpaka hivi sasa haijafahamika ni nani ambaye ametoa ripoti YouTube kuhusiana na wimbo wa Uno ni wimbo wake. Kwa hiyo limekuwa ni tatizo kubwa sana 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 mitandaoni, limewafedhesha watu wengi sana, hasa mashabiki wa Harmonize, na imekuwa ni tabu kubwa kweli kweli. Na jambo hili lilithibitishwa mchana wa leo na uongozi wa Harmonize kuhusiana na tatizo hili kubwa ambalo wao wamekutana nalo. Sasa nitanukuu kile ambacho Mjerumani 255 alikuwa amekiandika kwenye ukurasa wake kutokana na matatizo ambayo wamekutana nayo siku ya leo. Ujumbe huu ulianza kwa kusema kwamba tumepata taarifa kutoka YouTube kwamba mtu mmoja ambaye inasemekana kutoka nchi jirani Kenya ametuma barua pepe kudai umiliki wa wimbo wetu pendwa Uno. Aidha, taratibu zao YouTube ni lazima waweke private wakati wakiendelea na taratibu za kujiridhisha juu ya madai hayo. Tunachukua nafasi hii kuwaomba mashabiki wetu wapenzi wa Harmonize kuwa wavumilivu wakati jambo hili linashughulikiwa. Aidha, tunatumaini wimbo wetu utarudi baada ya muda si mrefu. Tunawashukuru kwa sapoti yenu, Mungu awabariki. Asante sana by Harmonize Management. Huu ndio ujumbe ambao ulikuwa umepostiwa kwenye ukurasa wa Mjerumani 255 kwa ajili tu ya kutuhabarisha juu ya tatizo ambalo Harmonize pamoja na uongozi wake wamekutana nalo. Endelea kutazama Bongo Leo.
Unolikiteguka huwezi kutembea, Masai rukaruka analinyenyekea, chumbani kwenye shuka linanitetea, mzungu kawehuka limemkolea, laki makonde.